Sisi wazazi tuwe proud of her. Anakuja kutembelea, anarudi nyumbani kwako, anakufanyia mema kama mke mwema. Hilo naomba ujihadhari sana. Lakini from now onwards utachoose mwenyewe unataka mwanamke gani mzuri. Kubwa sisi tutafanyia shughuli yote tunayotaka. Na hatuna haja ya mchango. We have a lot of money. Tutafanya sherehe sisi wenyewe ambayo itakuwa kubwa na nzuri kupita kiasi.
Sawa baba yangu, mimi nashukuru sana kiukweli, asubuhi ya leo umenisurprise.
Okay, thank you so much. Asante sana.
Kama Mungu tu aliniambia niamke nije nikusubiria hapa mzee wangu.
Okay, sawa mwanangu.
Basi acha nijiandae haraka haraka niwahi kazini.
Nenda, nenda kajiandae uende ofisini.
Sawa baba.
Na mimi ngoja nirudi tu maana mamako ataanza kuhangaika niko wapi, kumbe niko naongea naye hapa.
Sawa.
Sawa mwanangu, sawa.
Sawa sawa.
Take care. Please.
Sawa baba. Sawa.
Asante mwanangu.
Ah, asante pia baba.
Haya, asante. Basi nenda kajitayarishe. Nice.
Anko. Unajua anko, ulitaka kunitia mashaka. Unajua yapata kama wiki moja au mbili vya uonekani kazini. Sasa ndio nataka kujiuliza ulikuwa wapi?
Kwa hiyo anko, mimi nisipofika ofisini unakuwa na wasiwasi? Wewe si upo, ofisi inaendelea. Eh?
Ndio sababu nilikwambia kuna vitu fulani ambavyo uniongezee.
Anko, mimi nikutoa wasiwasi. Kutokuniona ofisini mimi kuna mambo yangu tu binafsi nilikuwa nayashughulikia. Lakini kwa sasa tuko pamoja.
Nafahamu hilo kuwa tuko pamoja, lakini kuna siku moja nikudosa bwana, kuna vitu nataka uniongezee. Hata ukinionyesha njia fulani fulani za hapa za ofisini, basi mimi najua naanzia wapi naishia wapi.
Sasa anko, wewe ni njia gani ambazo huzifahamu kwenye hiyo ofisi unazotaka kuzijua kutoka kwangu mimi?
Ni mambo ya kazi. Ikiwezekana kwanza hata funguo unaniachia. Unaona?
Yaani funguo ofisini kwangu nikuachie wewe.
Ehe, funguo ofisini kwako unaniachia. Kwa sababu wewe sasa hivi ni mtoto wa bosi, afu ni bosi. Yaani bosi mtarajiwa. Kwa hiyo ina maana siku moja moja unajua tena vijana wanakuwa na mambo yako, basi mimi na clear mambo, unajua tena.
Anko bwana. Mimi nimekwambia nikutoe wasiwasi kwa sababu nilikuwa na mambo yangu binafsi na ya clear, lakini kwa sasa nipo ofisini. Wewe ondoa pressure. Ila na hilo ulilolisema ni point nzuri. Nitakachokifanya nitakuelekeza baadhi ya kazi zangu za kiofisi, kama nikiwa sipo unanisaidia.
Sasa unajua kitu gani nikwambie? Yaani wewe unaweza kutoka kwenda nje ya nchi, sababu lazima wewe si mtoto wa bosi. Bosi anaweza akakutuma labda kwenda kuongeza masomo, unaona? Kwa hiyo yani mimi hapa ndio kichwa, si unajua tena mimi yangu wako. Mimi ndio kichwa tena niliyobaki hapa. Kwa hiyo lazima vitu fulani uniongezee.
Hamna shida yangu, nishakuelewa, tuondoke bana. Wewe ishiwagi story zingine tutazungumza huku tunaondoka bana. Au sio? Anko, ingia twende.
Fresh.
Hivi Amina, kwa nini unapofikaga swala la hela unakuwa mtata sana?
Miki, shilingi 20,000 kwa kazi gani uliyoifanya?
Kwa hiyo wewe unaona hamna kazi niliyoifanya eh?
Kazi umefanya lakini sio ya kulipwa hela hiyo.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kulipa shilingi ngapi Amina?
Kutokana na dogo wa kazi labda 5,000.
5,000? Kama kazi ndogo kwa nini usifanye wewe mwenyewe?
Nilishindwa kuifanya mwenyewe kwa sababu mlengo ananijua.
Basi ungetafuta mtu mwingine na sio mimi.
Kama ungekataa, ningetafuta mtu mwingine.
Amina, hizo dharau zako na kazi yako nishaifanya. Angalia.
Bwana kama unataka hela yako, sema nikupe. Lakini kuhusu 20,000 sahau.
Poa, nigee hiyo hela mimi niondoke.
Nenda, nenda, tafuta baadaye. Nenda tafuta baadaye.
Nani wewe?
Yule si bwana wa Loveness nilokuambia.
Na mbona uko naye wewe hapa?
Kuna kitu alikuja kuniuliza kuhusu Loveness.
Na Loveness mwenyewe yuko wapi?
Loveness yupo kijiweni kwake.
Nimetoka kwa Amina, nilifikiri uko nyumbani kama ulivyoniambia.
Kweli nilikuwa hata sijapanga kuingia ofisini leo, ila nimekaa nyumbani, nimeona niko mpweke, Amina mwenyewe yuko busy. Alafu mimi mwenyewe leo nimeona hainipi kabisa, nikakumbuka nina malengo yangu. Nikasema ngoja niende tu.
Sawa, hongera.
Asante.
Naendeleaje lakini?
Namshukuru Mungu niko poa kabisa. Alafu bora tu ulivyokuja, maana nilikuwa natamani sana kuonana na wewe. Kuna kitu naomba nikushirikishe.
Niambie tu, hamna shida.
Amina jana ameniambia kuna kazi imepatikana Zanzibar na pia wanahitaji mtu kama mimi hivi nilivyo. Sasa kutokana na uhitaji wangu wa pesa sasa hivi nilikuwa naifikiria nikaona kama sio mbaya kama nitaenda, ila nikasema kwanza nikushirikishe.
Ni jambo zuri ulilofanya. Lakini natamani nijue kuwa umenishirikisha kwa engo ipi. Yaani nikupe ushauri ama tu umenifikishia kama taarifa?
Hapana, ukinipa ushauri pia sio mbaya kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu sasa hivi Kevi. Kwani kuna ubaya ukinishauri?
Basi ushauri wangu mimi ni kwamba usiende katika hiyo kazi.
Kwa nini?
Kwa sababu Amina sio mtu wa kumwamini.
Lakini ameniambia inalipa vizuri. Tena ndani ya muda mfupi tu.
Loveness, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati mimi naelekea nyumbani kwenu pale, kabla sijafika kwenu njiani nikamkuta Amina kasimama na kijana mmoja. Lakini baada ya kuniona mimi, Amina akamfukuza yule kijana haraka haraka aondoke. Baada ya kumtazama yule jamaa, nikagundua ndio yule mwanaume uliopigwa picha ukiwa naye mtoni.
Yule kaka alinibeba kinguvu?
Ndio. Nimemkuta na Amina na inavyoonyesha kuna jambo ambalo alikuwa analizungumza na kuna kitu Amina amempa haraka haraka na kumwambia aondoke. Sasa hiki kitu kinanitia wasiwasi kuona kuwa Amina huenda akawa hana dhamira nzuri juu yako.
Kevi, atakuwa Amina ndo alimtuma siku ile huyo jamaa.
Huenda ni kweli. Lakini kwa nini amtume?
Nafikiri kwa sababu anatamani sana nafasi ya kuwa kwenye mahusiano na wewe na anahisi mimi ndo kikwazo.
Sasa unawezaje kumwamini mtu kama huyo juu ya kazi aliyokutafutia?
Nimeingia shaka kwenye hilo pia.
Unapaswa utumie akili zako na miguu yako vizuri, Loveness, kwa sababu ndio inaweza kukupeleka sehemu nzuri au sehemu mbaya. Christina.
Niambie.
Naona umepoa mwenyewe.
Kama kawaida yangu.
Vipi?
Poa.
Umeshindaje?
Salama, sijui wewe.
Mimi niko poa, sijui wewe.
Niko poa kabisa.
Umetulia kama kawaida yako. Tina, ina maana wewe hata hutokagi kutembea tembea, maana kila mimi nikitoka kwenye mizuko yangu nikirudi na kukuta uko nyumbani.
Mimi sio mtu wa kutoka sana. Mimi nishazoea kule nyumbani kwetu, yani ni mtu wa kujifungia ndani kwa sababu kila kitu nakipata kutokea ndani kwetu.
Kweli eh? Basi nikupe hongera maana umekuwa tofauti sana na mdogo wangu. Mdogo wangu yeye kila akikaa miguu yake inawasha. Aende kuzurura. Nafikiri kama itakupendeza lakini kesho nikutoe.
Wow. Yaani nilitoa nikae chakula cha mchana, cha usiku.
Twende yani tutembee, tutakula huko huko cha mchana na cha usiku tutakula huko huko. Unywe kidogo nini uchangamke.
Naota au ni nini?
Nimeona tu iwe hivyo. Kwani kuna ubaya kama mimi nakutoa?
Hapana, hakuna ubaya, ila nashangazwa.
Lakini pia na vitu vichache natamani tukae tuzungumze. Na nafikiri sio sehemu sahihi ya kuzungumza hayo mambo, lazima tutoke kidogo. Tukabarizi barizi upepo huko. Sio?
Ni kweli?
Kwa utatupia kama kawaida yako, sio?
Hamna kawaida.
Basi tutatoka na wewe kwa kweli.
Basi nitatupia. Nitafanya kwa ajili yako.
Sio? Sawa.
Ila nimefurahi sana Kevi, unajua. Yaani hapa nahisi kama naota vile. Kumbe ni kitu cha serious. Au unanidanganya?
Kwa nini nikudanganye tena? Mimi na wewe lini tumeweza kudanganyana?
Ah, sasa Kevi wewe naye ni mtu wa kubadilisha maamuzi, ndio maana.
Hapana, hapana. Nimekwambia jiandae, kesho tutatoka. Hiyo iweke kwenye notebook kabisa hiyo. Au sio?
Haya.
Basi mimi nikuache niingie zangu ndani.
Vipi lakini uko ulipotoka wazima wote?
Wote wazima, amani tele. Tina bana. Baadaye.
Haya. Kesho natolewa out mimi jamani.
Amina, wewe ulisema kuwa Kevin ni mpenzi wako. Na huyo Kevin ni rafiki wa James. Na James wewe unatembea naye. Hivi una maana gani ya kuwachanganya hali ya kuwa unajua ni marafiki?
Loveness, mimi sijawahi kutembea na James.
Amina, hata kama sijui kusoma, lakini nina macho, naona.
Macho yako yanakudanganya Loveness. Kuna vitu vingine huwezi kuviona.
So, unataka kuniambia utembei na James, eh?
Ndiyo nimeshakwambia, hasa nikwambie mara ngapi?
Hivi unaweza kulala na mwanaume chumba kimoja mpaka asubuhi na sio mwanaume wako?
Loveness, mimi kulala na James haimaanishi kwamba nimetembea naye. Yeye alikuja hapa tukawa tunapiga story kumhusu Kelvin. Kwa bahati mbaya tukapitwa na usingizi.
Yaani kirahisi hivyo, eti kwa bahati mbaya tukapitiwa na usingizi. Wadanganye watoto, sio mimi.
Ah, Kevi. Yaani natamani hii siku, yaani izidi kuwa, yaani kila siku yaani iwe hivi, yaani iwe mara mbili yake. Yaani kiukweli hapa nina furaha Kevi. Yaani nina furaha sana.
Kwa hiyo unatamani hali iliyojitokeza leo ijitokeze tena siku nyingine?
Ndio ninapomaanisha.
Basi hamna shida, huu ndio mwanzo. Nafikiri ni mwanzo mzuri.
Kwani ulifikiria nini kunifanyia hivi?
Nimeona tu kuna haja ya kufanya hivyo. Kwani vibaya?
Hamna, nashangaa unajua haukuwahi kunifanyia kabla.
Kila kitu ambacho nakiona kimeanza, nyuma kilikuwa hakijaanza. Na si ndo tumeanza hivi.
Ah, kiukweli umenifanyia surprise kubwa sana ambayo katika maisha yangu sitaweza kusahau kamwe.
Usijali Tina. Lakini mimi pia nilikuwa na ombi moja kwako.
Nilijua tu huwezi kunifanyia bure bure. Aya, niambie, ni ombi gani hilo?
Tina, mimi kuna kitu kimoja kinanisumbua sana moyoni mwangu. Sana. Kwa nini? Kwa sababu najihisi nina makosa. Najihisi ni mwenye hatia. Kwa sababu mimi nimesababisha mtu mwingine kukosa riziki ambayo alikuwa anaipata. Tina, Loveness amefukuzwa nyumbani kwetu. Na nahisi sababu ya Loveness kufukuzwa ni mimi. Kwa nini? Kwa sababu Loveness asingekuwa na mazoea na mimi, asingekuwa na ukaribu na mimi, asingemkuta aliyomkuta. Ombi langu kwako Tina, naomba unisaidie Loveness aweze kurudi nyumbani. Nimetumia njia zote, nimembembeleza mama, nimefanya kila niwezalo mpaka nakuja kwako Tina, uwe ndo mkombozi wa mwisho. Ina maana ili zoezi likishindikana kwako, maana yake nimefeli moja kwa moja. Naomba nisaidie Tina.
Kwa nini hukuniambia kule hotelini? Umekuja kuniambia huku ndani ya gari.
Tina, nilikuona ukiwa una furaha kubwa. Sikutaka kuiharibu furaha yako.
Kwa hiyo sasa hivi umeamua kuiharibu, si ndio?
Simaanishi hivyo Tina.
Unamaanisha nini Kevi?
Nahitaji msaada wako.
Aya, msaada gani ambao wewe naweza kukupa? Msaada upi?
Nachohitaji wewe uende ukazungumze na mama, kwa sababu mama yangu anakusikiliza sana wewe. Wewe ukimwambia mama amrudishe Loveness anamrudisha. Hakuna mtu mwingine ambaye kwa sasa mama anaweza kumsikiliza katika hilo zaidi yako wewe.
Kevi, mimi nawezaje? Nawezaje kumrudisha mtu ambaye anaipoteza mimi furaha yangu? Nawezaje Kevi? Hivi unaona ni rahisi rahisi? Ha?
Unachokifikiria wala hakiko hivyo. Mimi sina mahusiano na Loveness. Loveness sio adui yako. Sawa Tina? Jaribu kufanya hili kwa ajili ya furaha zetu sisi sote. Mimi naamini kabisa wewe kuna vitu na, mfano kama hichi tulichokifanya leo. Nafikiri umeenjoy eh? Tunaweza kufanya mara kwa mara, tunaweza kuwa marafiki, tunaweza kuwa watu wa karibu. Lakini jaribu kunisaidia mimi katika hilo nilokuomba Tina.
Kevi, sahau. Sahau Kevi. Kufanya hivi mimi siwezi. Na itatokea katika maisha yangu yote. Bora ambia kitu kingine lakini sio kumrudisha Loveness.
Tina, mimi najua wewe unaweza, lakini haujaamua kufanya. Nakuomba ufanye kwa ajili yangu tafadhali. Nakuomba sana.
Nimekubali, lakini kwa sharti hilo.
Sharti gani hilo? Mambo vipi? Leo tumekuletea application yetu ya Swahili Max inayopatikana Play Store bure kabisa. Ukiwa na application hii utapata series mbalimbali, movie pamoja na simulizi za kusisimua. Unasubiri nini sasa? Ingia Play Store, andika Swahili Max kisha download. Wewe ni familia yetu, tuna kila sababu ya kukupa kilicho bora.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.